E bwana, dakika 90 zimetamatika sasa, sijui tatizo ni kifusi au tatizo nini? Maana hapo itabidi tuulizane, tatizo ni kifusi au shida ni nini? E bwana, dakika 90 zimetamatika, mechi ya kimataifa ya kirafiki Simba Day, Simba Sports Club dhidi ya Kenya Polisi. Elvis Baranga Rupia amepeleka msiba, amepeleka majonzi, amepeleka huzuni, amepeleka kila aina ya dhulba kule Msimbazi. Sasa tuulizane, tatizo ni kifusi au tatizo nini? Mimi ni THADEI Cosmas nikualike kwa ajili ya kufanya tathmini ya kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90. Of course kuangalia, kwa sababu licha ya kwamba ni mechi ya kimataifa kirafiki, tumeshuhudia mechi nzuri sana kusema ukweli. Mechi yenye ushindani wa kutosha zaidi, na unajaribu kuangalia Kenya Police hawajawa wanyonge. Kwanza unampongeza kocha wa Kenya Police namna ambavyo aliwastadi vizuri zaidi Simba Sports Club. Alijua kwamba Simba Sports Club ni timu ambayo moja kwa moja ina uwezo mkubwa sana, wana uwezo wa kushambulia, wana washambuliaji wazuri, wana mawinga wenye ubora wa juu zaidi. Maanake kwanza alichokifanya ni kuwapatia zaidi mpira Simba Sports Club, kwamba ndani ya dakika 45 za kwanza nyinyi milikini mpira, lakini mita 30 kuja katika lango langu lazima niweze kuwekea ukuta mgumu zaidi. Na ndio maana tulikuwa tunaangalia Kenya Police mita 30, Simba walikuwa na defense lango lao, kulikuwa kuna idadi ya wachezaji almost takribani 9 mpaka 10. Na ulikuwa unaiona Simba walikuwa wanashindwa zaidi kuweza kuvunja ile ngome ya ulinzi ya Kenya Police, licha kwamba ndani ya dakika 45 za kwanza ulimuona aliingia mtu kama Neo Maema ya kwenda kuongeza kitu, lakini bado unaiona zaidi ni timu ambayo kimsingi walikuwa wanacheza vizuri sana, lakini finishing ya mwisho ndio ambayo ilikuwa imekosekana. Ukitazama second half, mabadiliko ambayo alikuwa amefanya kuanzia eneo la golikipa mpaka idara ya ushambuliaji, licha kwamba unaitazama Simba walikuwa wanajaribu kupushi, lakini mfumo alikuja nao kocha ulikuwa ni ule ule wa Kenya Police, ni kuwaacha tu Simba nyewe milikini mpira, mimi kwenye mita 30 kuja kwenye lango langu mimi nawazuia, afu nitajua mbele ya safari na kwenda kufanya nini. Lakini angalia na mabadiliko ambayo alikuwa amefanya, kina Akwanyo alivyoingia, kina Edmund, kina Omondi walivyoingia, Elvis Baranga Rupia walivyoingia, kuhakikisha kwamba wanajaribu kuweza kuhakikisha kwamba wanafanikiwa zaidi kwenye kupata sana sana magoli. Na ndio maana ukiangalia mechi ilikuwa imechangamka kule mbele. Ukimwangalia kwa upande wa Simba, Ibrahim Doumbia, Keletso Matala Magala, ukimtazama mtu kama nani, Bakari Msimu, unamuona kabisa kwamba kuna ushindani mkubwa zaidi ambao alikuwa anajaribu kuweza kuforce kwamba at least chochote kiweze kupatikana, lakini unajaribu kuwatazama namna ambavyo eneo la ulinzi la Kenya Police walikuwa bora zaidi. Uta Christopher, ukimwangalia pia vile vile mtu kama nani, SCA naye pia performance ambayo alikuwa anaonyesha, fullback wa kulia Baraka Badi, lakini ukiangalia fullback wa kushoto Ernest Malonga, unaona namna ambavyo alikuwa ametengeneza ukuta uliokuwa imara zaidi. Ukitazama goli ambalo alikuwa amefungwa Simba, maana unasema ni goli la Chips Chombeza, utamu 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 njoo ukolee sijui nini, wanasemaga utamu tamu tamu njoo utamu kolea sijui nini. Ukiangalia goli ambalo imefunga Elvis Baranga Rupia, ilipigwa V pass, ilikuwa ni counter, imepigwa V pass. Ukiangalia wachezaji wa Simba ni kwa kama wamejisahau. Ukimtazama golikipa Hussein Abeli, ni kama alikuwa anapokea komnio ya kwanza. Yani alikuwepo, yani yupo kama yupo, ni kama yupo anapokea komnio ya kwanza. Ikapigwa mpira pembeni, imejaa katika wavu. Kupoteza kwa mechi ya leo kwa upande wa Simba Sports Club haimaanishi kwamba eti moja kwa moja kwamba ndo hapa sasa unaweza ukaipima performance ya timu hii. Huwezi kupima performance ya timu hii, ni mechi ya kawaida sana, na mechi kama hizi makocha huwa waonyeshagi ule ufundi wao wa kutosha. Kwa hiyo hii mechi isije ikawa ni moja kati ya sehemu ya hii mechi isije ikawa ni moja kati ya sehemu ya nini useme ya mashabiki wakaanza kusema bwana, sisi timu hatuna. Timu mko nayo tena sana, kajikazeni tu ili muweze kuona maisha yanaendeleaje. Lakini pia vile vile baada ya mechi, manake mechi inayofuata Simba Sports Club kesho wanaondoka kuelekea kule Zanzibar. Bwana, kabla tujaondoka hapo niwakumbushe bwana, kesho ni Simba, ni Yanga Day. Kesho ni Yanga Day. Bwana wananchi, surprise yao ya kesho, kuna mchezaji kesho watamtambulisha Young Africans, Alphonse Mabula. Mimi nimewapa tu hiyo kodi mkae nayo. Bwana jamani, niwatakie usiku mwema na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Bye bye.